Yo, inakuwaje kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena hapa SNS kutazama interview nyingine leo kutoka KingsMusic. Napiga story na K2ga. Unafahamu ana EP yake inaitwa Safari, ina ngoma tatu ameitoa na ni miongoni mwa ina ngoma ambazo zinafanya vizuri pia. So EP yake naweza kusema imekuja msimu mzuri, msimu ambao sasa hivi unaona tension imekuwa kubwa sana, watu wengi wakisikiliza muziki tofauti tofauti kutoka kwa wasanii tofauti kutoka hapa 255 Tanzania. Tuga ni aje?
Bwana fresh mzee, ni aje?
Mchizi wa UK.
Ye baba.
Heri.
Alhamdulillah.
KingsMusic, hali ni gani huko mzee wangu?
Ah, hali ni moto. Kuna waka ise.
Hivi bado unakaa Ukonga ama unakaa wapi?
Mimi nakaa Tabata.
Tabata. Ukonga umehama.
Ukonga sijaka. Ila nakaa Tabata.
Ila Ukonga ndo home kwa tunaofahamu.
Ukonga ndo nyumbani, yes.
Yeah. Na watu wasiojua ndo sababu ya kujiita mchizi wa UK.
Mchezo yuko. Watu kuna mtihani hapo UK gani hiyo?
Sababu kuna wengine wanadhani UK, yeah.
Ukonga mzee.
Yeah.
Yes.
Mambo ni aje? Nakumbuka mara mwisho tumekutana ilikuwa ni kwenye uzinduzi wa album ya ALIKIBA, The Only One King.
Yes.
Hali ni aje tangu kipindi kile mpaka sasa hivi?
Hali kama unavyoiona, hali iko poa kabisa.
Yeah.
Upepo, jua kama hivyo unavyo linawaka, mvua, maisha pia yanaendelea, mambo yanazidi, nyimbo nazo zinazidi kuwa nyingi.
Maisha yanaendelea. Yeah.
Yes.
Kabla hujazungumza kuhusu EP yako, tuzungumze kidogo kuhusu album ya ALIKIBA, Only One King.
Yes.
Ile siku wakati anazungumza pale baada ya uzinduzi wa album, alizungumza kwamba wasanii wake, wewe, Tommy na timu yake pia ni miongoni mwa watu ambao wamechangia sana kwenye album yake.
Yeah.
Umeplay part gani kwenye album ya ALIKIBA?
Sisi, kama niseme, siwezi kusema sana kwa labda kuna kitu nimefanya sana kwenye album.
Yeah.
Sana sana kwenye usikilizaji hiyo, kuna sehemu labda kuna makosa mimi kwa binafsi, sababu tulikuwa tunaweza tukaulizwa, mmesikiza nyimbo hii ipoje, kuna kitu gani ambacho tuongeze au tupunguze hivyo.
Yeah.
Yes.
Kuna watu wengine unajua baada ya album kutoka ile siku nakumbuka wakati tunasikiliza pale, nilikuwa naona vibe lako pia.
Yeah.
Kuna baadhi ya ngoma zilikuwa zikipigwa pale unaziaminia sana.
Yes.
Uli vibe wakati ambapo Utu imepigwa, yani uliamini kama Utu itakuja kufanya vizuri kama ambavyo imetokea?
Nilikuwa katika watu ambao namba moja kwenye albamu nzima, nilikuwa nawaambia hii nyimbo ndio inaweza ikawa namba moja yangu. Mimi nilikuwa nawaambia hii ndio namba moja yangu.
Yeah.
Lakini watu walikuwa wananitazama wananiambia unaye huyu. Hii nyimbo mbona ya kawaida sana. Kinaambia sawa ya kawaida, lakini kwenye masikio yangu mimi nahisi hii ndo namba moja.
Yeah.
Kwa ndo maana hata ilivyopigwa sikuweza kuvumilia kiukweli. Nikanyanyuka nikaonyesha kuwa yes, hii ndo nyimbo ambayo ninayoipenda.
Yeah. And finally ukienda sasa hivi hata YouTube utaona Utu ndo ina views nyingi kuliko ngoma zote.
Yeah.
Ina 1.2 million.
Yes. Yeah, kwa sababu kwa hata yeye mwenyewe bwana mkubwa wananiambia da, ulikuwa unaipenda nyimbo na kweli imekuja kuwa kama hivyo ambavyo nili.
Yeah.
Na hata pia naye akachagua kwenye upande wangu, mimi nyimbo yangu ninayoipenda ni hii kwenye nyimbo zako. Nikamwambia sawa, tutaona itakuwaje.
Okay.
Yeah.
Ile siku nilikuwa naangalia pale nilikuwa napata vibe namna ambavyo mnaongea, mnacheka na nini. Kuna kama ule ufamili fulani, yani familia ile ambayo inapendana sana.
Yeah.
Ndo life ilivyo KingsMusic ama mimi ni jicho langu tu limeona hivyo?
Ndio tuko hivyo. Na ujue kuna vitu ambavyo huwezi kuviact.
Yeah.
Ushanifahamu eh? Yaani mapenzi hayafichiki yani. Ushanifahamu? Yaani hata kama uko unampenda mtu, hata kishule shule huko tunaona eh?
Yeah.
Kuna mtu labda uko unampenda yani kwa wewe, yani wewe unaweza usijiweze kabisa. Ukapata kacholi moja lakini kwa sababu moja nimpe tu.
Yeah.
Hivyo. Ndio tulivyo, yani vile tulivyotuona pale ndio yani hata tukiwa kawaida tunataniana, tunacheka, yani pale dakika ya mwisho tuko tunajisahau sisi wenyewe tunaambiana acha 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 kuzingua bwana. Sijui ipo hivyo.
Yeah. Kuna muda mnajisahau sana. Mnapata time ya ku hang out pamoja ama kuwa pamoja muda mwingi, it's either nyumbani ama studio whatever?
Muda mwingi sana tunakuwa kwa pamoja. Studio, muda mwingine hata kama hivyo labda leo una session, inabidi tukutane. Kutana wote, tunakutana wote. Bwana hii vipi iko sawa? Muda mwingi tunaweza tukawa tunaisikiza nyimbo lakini muda mwingi wa matani kuliko hata kusikiza hata wimbo wenyewe.
Yeah.
Yes.
Kabla hujatoa kazi kwako wewe sasa, vitu gani ambavyo waga lazima asiposema Ali kazi haiwezi kwenda mjini?
Yeah.
Yaani lazima pengine Ali afanye hiki afanye kile na nini, ndio utasema yes, hapa nimeridhika na kazi inaweza kwenda mjini. Kuna hayo mambo ama inakuwaje before hujatoa kazi yoyote mpya?
Yapo kwa sababu kwa nyimbo naweza nikafanya shamaliza, lazima kuna ile yani sema wote wote tunakaa.
Yeah.
Bwana hii nyimbo mimi binafsi nasema hii nyimbo nataka ifanyiwe hivi.
Yeah.
Watu wasema hii nyimbo iko sawa lakini kuna marekebisho 1 2 3. Kuna hivi na hivi na hivi, mixing labda haijakaa sawa. Kuna maneno yanabidi yatoke bana, maneno hayajakaa sawa. Ipo hivyo, yani lazima izungumziwe.
Okay.
Yeah.
Nice. Umekaa kitambo kirefu sana K2ga, hujatoa kazi yote mpya. Kwa wanaofahamu nakumbuka kazi ni kama mwaka umekatika tuseme.
Yeah. Mwaka naya.
Mwaka na zaidi hujasikia kabisa ukifanya kazi. Though kuna kazi zimetoka Kings kwa maana ALIKIBA na album tayari, Tommy naye ndio alitoa pia na nini. Kwa nini kipindi kirefu hivi?
Kwa sababu kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavipangilia kama management walikuwa wanapanga, na muda ulipofika ndio vikaanza kutoka, ndio kama hivi sasa hivi unavyoona. Na kulikuwa na vitu vingi sana hapa katikati, kulikuwa kuna misiba, nini, kwa vile vitu ambavyo vilikuwa vinatuchanganya sisi wenyewe katika management.
Yeah.
Unaweza ukafanya ukasema unatoa nyimbo afu unatokea kitu chengine, nyimbo inaweza isifanye vizuri kwa upande wa biashara.
Okay.
Kwa tukasema ngoja kwanza tujiweke tufanye vitu ambavyo vinaweza vikawa vipo sahihi. Tukafanya ngoma, tukabidi tuanze tufanye ngoma nyingi, albamu kama hiyo ya ALIKIBA ilikuwa inapangiliwa, inasetiwa kwa muda mchache kama unavyoona, sabidi isitoke.
Yeah.
Na ndio maana ikafikia hatua ilivyotoka album tu ukaona katoa Abdu, baadaye kwanza alitoa Tommy, ikaja album akatoa Abdu, sasa hivi nimekuja mimi.
Yeah.
Naweza kushangaa kuna mwingine akatoa, ukata kesho kutwa ukashangaa pia anatoa tena nyimbo nyingine.
Okay.
Yes.
Kipindi ambacho umekaa kimya, kuna mengi sana yalikuwa yanaendelea kwenye industry ya muziki. Unaona kazi za wasanii wengine pia na nini.
Yeah.
Umejifunza nini wakati ambapo lazima ni kama ulikuwa umekaa backbench unaosoma mchezo unavyoendelea kwenye game?
Nilipojifunza kwa niseme ni idea za wasanii, kuzisikiliza watu wanapenda nini na watu wasanii wenzangu kitu gani ambacho wanachokitoa kwenye hiyo kazi zao, ili mimi niweze kutoa kazi ambayo nahisi nisifanane nao, niwe tofauti na wengine.
Yeah. Yeah.
Yes, hicho ni ambacho nilikuwa nasoma wasanii wenzangu nini wanafanya.
Okay.
Yeah.
Muziki ulikuwa unaonaje kipindi hicho?
Muziki ulikuwa mgumu sababu watu wasanii walikuwa wanatoa nyimbo kila siku. Kwa kuna mashindano, nyimbo itabidi nyimbo hazikai mwezi. Na nyimbo yako hata ikiwa hiti haiwezi kukaa mwezi. Itakaa siku kadhaa tu.
Okay.
Mtu anatoa nyimbo nyingine kali kushinda ya kwako. Kwa hiyo inabidi sasa pale katika uandishi, history, kitu gani unachokizungumzia kwenye wimbo utizame, sababu kwa lazima watizame wenzio na nini wamefanya na ufanye tofauti na wao ili wao kiwe bora zaidi.
Yeah.
Yeah.
Umetoa EP yako Safari. Nikiangalia ngoma ambazo zipo, ina ngoma tatu, sio?
Yeah.
Ngoma na jina la Safari ni kama vitu viwili tofauti. Utaniambia kwa nini labda Safari?
Kwa ngoma na nyimbo na jina vitu viwili tofauti.
Yeah, na jina. Yes.
Ni mimi ninavyoona sio vitu viwili tofauti.
Okay.
Ni kitu kimoja. Sababu mwenye nyimbo ni mimi na mwenye safari ni mimi.
Ni wewe, msafiri ni wewe.
Yeah. Kwa ni kitu kimoja tu.
Okay.
Sema nilizungumzia safari kutokana na muda ambao nilokuwepo, ushanifahamu kwenye game, na muda ambao nilopumzika.
Yeah.
Nimekaa kwa mwaka mmoja kama na nusu hivi. Nikasema watu wanaweza kuona huyu K wanauliza sana, K mbona utoe nyimbo, mbona hivi na hivi na hivi, sijui umeelewa.
Yeah.
Nikaona hii haiwezekani, muda mwingi nilokaa inawezekana kwa hebu niweke safari, maana kwa safari yangu kwa muda ambao watu walikuwa wanasubiria ile safari ambayo nilikuwa naipanga mwenyewe kuja, nije kwa design hii, kuja kwa design hii, kwa hii ni safari, kwa bado sijafika. Naweza nikatoa kesho albamu yangu kwa nyingine nikwambia nimefika.
Okay.
Yes.
Kwa safari inaendelea, tuko safarini.
Inaendelea, tupo safarini yani.
Ngoma tatu, kuna ngoma inaitwa Ni Wewe, kuna Goma, lakini pia kuna ngoma inaitwa Danga.
Yes.
Kwanza tu nataka nipate inspiration ya hizi ngoma. Like ulipata wapi kuja na hizi idea? Kwanza kuimba Danga pia, lakini Goma pamoja na Ni Wewe.
Ni Wewe ni nyimbo ambayo inahusiana na mahusiano ya mapenzi. Ya kwenye mahusiano inaweza kuwa inanihusu asilimia kama zote au na nyingine ambapo kwa watu wangu wa karibu ambapo ninawaona wakiwa kwenye mahusiano yao.
Yeah.
Nikaamua tu kuimba style kama hiyo, jinsi gani watu wanavyopendana, watu wanavyoheshimiana, mtu alikuwa anamsubiria mtu ambaye anahisi yuko sahihi sana kwenye mahusiano, ameteseka sana muda mwingi, lakini kazungumzia kuwa mtu fulani anaweza akawa special zaidi ni wewe.
Yeah.
Na Danga nimepata kwa jamaa na marafiki ambao wananizunguka na watu ambao nafahamiana nao wengi, ambao wengine sio marafiki zangu lakini nafahamiana nao tu.
Yeah.
Yes. Kwa ile hali ambayo ninayoiona ya mtaani wa hivyo story ninazozipata, nikaamua hii mbona hichi kitu naweza nikakifanyia, naweza nikawa tofauti pia na watu wengine. Nikaamua ndo kuweka Danga.
Okay.
Yes.
Umegusia swala la mahusiano hapo. Wewe ni mtu ambaye hatujawahi kuona hata siku moja ukimweka wazi mtu wako na nini. Though tunafahamu Tommy kuna kipindi alikuwa kwenye mahusiano na Official Lin yakavunjika. Ali tunafahamu ameoa na nini. Why?
Si nipo kwenye safari.
Maana yake nini?
Si nipo kwenye safari. Ikifika utawaona.
Sawa, unasema kwamba kwenye hii EP yako kuna baadhi ya vitu ambavyo pia ni vya kwako mwenyewe vinakuhusu.
Yeah. Yes, karibia 100%.
100%.
Yes.
Kwa mahusiano gani ambayo yanaendelea huko private na hayawezi kuonekana pengine kwa mashabiki zako? Maanake umeimba mahusiano pia kwenye EP yako.
Nimeimba mahusiano yapo kwa 100% kwa sababu nimezungumzia vitu viwili.
Okay.
Inaweza kawa inanigusa mimi, inaweza kawa inagusa watu wangu wa karibu ambao wapo na yaona mahusiano yao.
Okay. Yeah.
Kwa nikajaribu tu kuchukua uhusika wa watu kwa sababu macho yangu yanaona na najua kitu gani kinachotendeka, nikaamua kuweka kwenye ujumbe wa muziki.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mtu ambaye unaogopa pressure za mitandao sometimes, kwa sababu kuweka vitu vyako especially maisha yako binafsi kwenye public kidogo inakuwa ni changamoto. Unaogopa hiyo kitu?
Siogopi, ila nahisi kitu ambacho kinanifanya mimi niwepo hapa kwenye hii tasnia ni muziki.
Yeah.
Kwa muziki wangu utapokuwa uko sahihi, utapopendwa zaidi au utapojulikana zaidi kwenye mambo mengine yanaweza yakajulikana, lakini muziki ndio unanifanya niwe hapa.
Okay.
Kwa na uheshimu sana na nacheza kwenye pati yangu hiyo kwanza. Hiyo pati nyingine inaweza ikatokea tu ghafla labda kwa dharura.
Okay.
Yeah.
Kipindi ambacho umekaa kimya, nafahamu pia na nilikuwa naona hata kwenye comments pressure mashabiki kama ambavyo unasema, vipi Tuga kimya na nini?
Yeah.
Ukisoma hii I mean, hizi comments ambazo unasema ni love tu ya mashabiki, ulikuwa unapata picha gani?
Ninachokipata kwa naona watu wananimisi, wana mapenzi na mimi na wanafurahi kitu ambacho ninachokifanya.
Yeah.
Na kikubwa ambacho niko nasema yeye Mwenyezi Mungu, hawa jinsi wanavyonimisi hivi, naomba siku nikija kufanya kitu changu ambacho wanachokihitaji wakipokee, wasije ukiona bwana wewe vipi umekaa muda mwingi afu umetoa kazi mbaya, inaumiza zaidi hiyo.
Yeah.
Kwa nikawa na imani tu, yes, nitafanya vizuri.
Okay.
Yeah.
EP imetoka na ngoma tatu zimetoka. Video zinatoka lini?
Video kuanzia sasa hivi muda wote.
Au ndo tusubiri mwaka tena?
Hapana, hii si kwa mwaka. Nimekwambia nipo kwenye safari.
Okay.
Hii safari yani kwa nipo kamili gado.
Yeah.
Nishajipanga. Kwa hiyo muda wote kuanzia sasa hivi video zinaweza zikatoka. Na ngoma nyingine nimesahau kuizungumzia hapa ni Goma.
Yeah. Okay, Goma, yeah.
Yes, Goma ni nyimbo fulani ambayo ya kama mdundiko ambao watu wengi sana hawaimbi sana hivyo vitu. Sana sana watu wanaambia wanapo sana kwenye singeli. Lakini kwa sababu singeli ndio ipo kwa muda huu inatamba, kwa hiyo inaonekana nayo kama singeli lakini sio singeli.
Yeah.
Ule ni mdundiko. Lakini nimeimba kwa style fulani ya Bongo Flava. Nimeimba sana, nimejitahidi kuswitch kaa na hali ambayo ya muziki jinsi gani unavyohitajika. Ni nyimbo nzuri sana.
Producers gani wameshiriki kwenye kuproduce hizi ngoma?
Producer ya nini nyimbo ya Ni Wewe ni Debe, producer ambaye namtumia, ni ndugu yangu, rafiki yangu, ni producer wangu pia. Na mixing amefanya Yogo.
Okay.
Yeah.
Yogo mbaya kabisa isa.
Yogo, yes. Na nyimbo ya Danga amefanya producer Sabri, ni producer wangu, ndugu yangu, rafiki yangu, ndio amefanya hiyo nyimbo. Na wimbo wa Danga kafanya pia Debe, mixing kafanya Yogo.
Okay. Okay.
Yeah.
Nitakuuliza hili kwa sababu nataka kidogo throwback.
Yes.
Washikaji zako mlikopo nao zamani, CHEED hapa na maanisha na KILLY.
Yeah.
Nao tunafahamu walikaa kimya, sasa hivi wamerudi, wametoa kazi.
Yeah.
Umezisikiliza kazi zao?
Nimesikiza.
Unaonaje? Kwa sababu kuna sasa hivi unasema uko katika sehemu nyingine mpya tofauti na Kings.
Yeah.
Muziki pia kuna style, kuna protocol za kampuni na nini, vinabadilika vitu kama hivyo. Kwako unaonaje?
Mimi naona wako sawa kwa sababu sisi kuingilia sana upande wao, maana wanachokifanya kiko sahihi, na mimi nawaombea kwa Mwenyezi Mungu wafanikiwe na kila kitu ambacho wanachohitaji kwenye mioyo yao.
Yeah. Okay. Ni uko comfortable sasa hivi hata pengine Ali akuta unasikiliza ngoma zao ni fresh?
Yeah. Fresh, sababu kwa issue nimekwambia mwanzo, nimekaa muda mwingi nilikuwa nasikiliza wasanii wote, nini nifanye ili niwe tofauti na wao.
Yeah.
Kwa nilikuwa nasikiliza, na hiyo mara nyingi wananiambia sikiliza nyimbo tofauti tofauti hali mwenyewe.
Yeah.
Sikiliza nyimbo tofauti tofauti za wasanii tofauti tofauti. Na nisipoanza na nyumbani nitakuwa ni mkosefu pia.
Yeah.
Lazima niwasikilize watu kwanza wa nyumbani, baadaye nisikize na watu wengine. Yeah.
Lini tutaanza kumuona K2ga akivuka in border kufanya kazi na wasanii ambao ni international artists? Of course wapo ambao tunafahamu ni wa ndani international. Hapa nazungumzia wa nje ya Tanzania.
Yeah. Wa nje.
Yeah.
Ndio maana nimekuambia issue nilokuambia nimekuja na EP inaitwa Safari.
Yeah.
Ina maana kubwa sana.
Safari inaendelea.
Safari inaendelea hata nje pia, huwezi kwenda bila safari.
Lazima upange safari ufike.
Tuga, baada ya miaka 8 na kuona ukiingia kwenye siasa. Anyway, so good.
Yeah.
Wasanii nimeona nitazungumzia Nigeria kwa sababu wamekuwa wakifanya sana hiyo kitu. Mimi nafanya interviews na wasanii wengi sana wa Nigeria. Wengine ni upcoming, wanatoka na nini, wanatafuta sana hizo nafasi, interviews na nini, na tumekuwa tunawapa hizo.
Yeah.
Lakini mwamko kutoka kwa wasanii wa Tanzania kupush tu wengi hata kufanya media tour wa Kenya inakuwa ni changamoto. Sehemu ambayo pia kuna mashabiki K2ga wanakufuatilia na nini.
Yeah.
Ali tunafahamu amekuwa akifanya hivyo na ameshaenda mara kadhaa na nini. Wewe binafsi kama Tuga, uongozi una mpango gani kuhusiana na hilo? Just to kumove kwenda kwenye nchi zingine kwa ajili ya kuendelea kutangaza muziki wako.
Nitaenda. Na bado kuwa nitarudi pale pale kwenye safari yangu, kuwa nitafanya hivyo vitu vyote, kwa sababu kwa naamini kuwa nina mashabiki wengi huko.
Yeah.
Natizama na naona napata comment nyingi nchi tofauti, sio Kenya tu peke yake na nchi nyingine.
Okay.
Nitaenda huko kote. Na sana sana si nikwambiaje, natamani kwenda hata kesho,
Okay.
lakini kwa nitaendaje kabla hata simulizi sijawamaliza.
Sure.
Yes, lazima nimalize nyumbani. Mimi kwanza napenda nyumbani kwanza.
Okay.
Nimalize nyumbani, nishamaliza nyumbani, yes, nyumbani kupo sawa. Kwa kwingine nitazama.
Umeona kinachoendelea Kenya, anachokifanya ERIC OMONDI by the way ni campaign ya kutaka muziki wa Kenya upigwe 75%, muziki wa ndani, yani wa Kenya wapige muziki wao kwa 75%. Na amezungumzia pia show ya Ali ambayo inaenda kufanyika Kenya hivi karibuni, akisema kwamba anataka mashabiki wasihudhurie kwenye show hiyo kwa sababu ya zile poster ambazo zimetengenezwa. ALIKIBA amewekwa mkubwa, alafu wasanii wale wa Kenya wamewekwa kwenye picha ndogo ndogo na nini. Sijui kama umeiona hiyo, na kama umeiona take yako ikoje?
Sijaiona, ndio kwanza ndio kwanza nakusikia.
Aufuatilia naendelea mtandaoni kabisa tu guys.
Hamna, inawezekana kuwa sijafuatilia kweli, nafuatilia ila kwenye hiyo hapo sijaiona, niseme uongo.
Yeah.
Na ndio maana ulivyoniambia hapo, je, hujaniona kuwa niko makini sana kusikiliza.
Imetokea hiyo, ndo nakwambia sasa. ERIC OMONDI ka post by the way. Anasema kwamba mashabiki kama wazipuuzie hizo show. By the way ametaja show mbili, show ya ALIKIBA pamoja na show ya Harmonize, wote wanaenda kufanya Kenya mwisho huu wa mwaka. Kwa kwako unaonaje? Unaona inajenga hiyo kitu?
Kiupande mmoja au mwingine sijajua yeye ana focus wapi.
Anacholalamika ni kwamba wasanii wa Kenya wengine ni wakubwa, lakini kwa nini kwenye hizo poster ni kama wanapendelewa sana wasanii ambao sio wa Kenya? Wanakuja kufanya, wewe tuseme K2ga unaenda Kenya kufanya show, alafu katika zile poster zinazotengenezwa kwa ajili ya matangazo ya show na nini, Tuga pale anaonekana kwa sababu ndo mwenye show, picha yake kubwa, alafu chini kuna wale wasanii ambao wanakusindikiza kwenye show wanaonekana katika picha ndogo ndogo na nini. Ndo malalamiko yake. So anataka labda maybe sijui anataka labda wa Kenya wakae kwenye au wawe sawa.
Wote zote wawe sawa.
Yes.
Okay.
Kwa kwako unaionaje? Ina make sense mtu akilalamika hivyo ama amekaaje?
Anavyolalamika inawezekana iko sawa kwa upande wake, lakini kwa upande ambapo wa msanii huyo ambaye labda aliwekwa kuwa mkubwa, anaweza akajisikia vibaya na akaweka labda chuki, kwa nini anaongea hivi?
Yeah.
Sijui nifahamu eh?
Yeah.
Lakini kwa upande wake kutokana na anaitetea nchi yake, anatetea wasanii wa nyumbani, iko sawa. Sio nifahamu. Inawezekana kwa wakafanya hivyo kwa wasanii wote wakapanda, lakini huwezi kujua, kuna ujue kama mimi haiwezekani kuwa ALIKIBA yaani mimi nikae kwenye picha kubwa afu ALIKIBA akae kwenye picha ndogo.
Haiwezekani.
Vitu vya uongo.
Yeah.
Kutokana na ule ukubwa wa mtu ndio maana akafanyaje? Amewekwa awe hivyo.
Okay.
Yes, lakini kwa jinsi alivyozungumzia yeye, inawezekana yuko sawa kwa upande wake. Kwa mawazo yake yuko sawa.
Okay.
Siwezi kumwambia bana huyu yuko sawa, hapana. Inawezekana yuko sawa.
Sawa, K2ga, nataka uzungumze na mashabiki zako ambao sasa hivi wanakutazama kupitia SNS. Kwanza kuhusiana na EP yako, nafahamu iko YouTube, Boomplay pia, Audiomack, platform gani nyingine ipo?
Yeah. Yes. Hizo sehemu mbili ndo zipo sahihi sana na nyingine zinafuatiliwa lakini zipo slow, lakini Mwenyezi Mungu anaweza akaweka heri yake.
Okay. Okay.
Yes, kwa hizo nyimbo nimetoa nyimbo tatu EP. Nyimbo ya kwanza inaitwa Ni Wewe, nyimbo ya pili Danga, nyimbo ya tatu Goma. Zinapatikana kwenye platform zote, nini, YouTube, Audiomack na Boomplay. Kwa hiyo zinapatikana kwa jina la K2GA. Unanipata mzee sehemu yoyote, mpaka Instagram natumia hivyo hivyo. Kwa hiyo unaweza ukanisupport. Nahitaji support zenu sana, sababu bila nyinyi mimi sio kitu mzee. Nafanya kwa ajili yenu, mapokezi yenu ndio furaha yangu mimi. Yeah.
That's right. So, K2ga umemsikia na Anataka uungane kwenye safari yake kwa sababu yuko safarini. So fanya kama unapanda basi la K2ga alafu muone mnaenda wapi kwenye hiyo safari.
Ni safari.
Kwenye hiyo safari mnasikiliza mziki mzuri, ndio hivyo.
Utaenjoy sana.
Kuna Ni Wewe, kuna Goma, kuna Danga pia. Ngoma kibao ambazo zinapatikana. Mimi ni ngoma tatu ambazo zinapatikana kwenye EP yake ya Safari. Tuga, mnashukuru sana kwa time yako and I wish you all the best mwanangu kwa nategemea kuona videos pia kwenye hii EP, na kwa sababu ni ngoma chache tatu, kwa hiyo maybe videos zitatoka zote.
Yeah. Yes. Aish. Atuseme inshallah. Sababu hapa sasa hivi nipo na mashabiki wananichanganya.
Au sio?
Bwana toa hii, toa sasa sijui tunaweza ukaitoa nyimbo ambayo unaoitaka wewe, kumbe mashabiki hawajataka ile, wanataka nyimbo nyingine.
Toa hii, toa ile. Wimbo wako pendwa ni upi hapa?
Nyimbo zangu zote pendwa hizi.
Okay.
Na zote nazipenda. Mimi uongo zambi kwanza.
Aha.
Mimi najishabikia mwenyewe kushinda mtu yoyote.
Au sio?
Najishabikia mimi mwenyewe kushinda mtu yoyote. Kwa nyimbo zangu mimi zote nazipenda.
Yeah.
Alafu ukiniambia hii nyimbo mbaya, nakutizama wewe uchizi ndio huyo.
Okay.
Lakini sasa kukwambia kwa wewe chizi.
Of course, huwezi kuingia studio ukatengeneza wimbo ukatoka afu ukasema yaani mwenyewe ukasema ni mbaya.
Mbaya, haiwezekani.
I make sense.
Kwa nyimbo zangu zote mimi nazipenda.
Yeah.
Kwa ukisema ukiniuliza nyimbo yangu pendwa ipi, utanipa mtihani.
Mm-hmm. That's right.
Yeah.
Inaeleweka kabisa. Mimi naitwa Chris Favors. Asante sana kwa kutazama. See you guys next time.